Naitwa Ana Mrisho, natokea Arusha. Nilijiunga na Shalom SACCOS ambayo iko hapa hapa Arusha Ngulelo, na katika chama hicho kwenye katiba kimesajiliwa kama chama cha kuweka na kukopa SACCOS, lakini nilichukua mkopo pale shilingi milioni 10. Nilikwama kurejesha marejesho yangu na nilitoa taarifa kwa uongozi wa Shalom SACCOS, lakini kwa bahati mbaya hawakunisikiliza na walienda kinyume cha katiba yetu ya chama ambayo inasema kwamba mwanachama aliyekubaliwa kupatiwa mkopo atadhaminiwa na wanachama wawili. Wadhamini watapaswa kulipwa mkopo au baki ya mkopo walioudhamini kwa kiasi kile kilichokopwa endapo mkopaji atashindwa kuulipa mkopo wake katika muda uliokubaliwa. Na kipengele hapa ni kipengele H, kipengele G, kipengele H kinasema mali iliyo inayoondosheka itakayowekwa dhamana na mkopaji itakuwa chini ya chama mpaka hapo mkopo wote utakapokuwa umelipwa. Hivyo mkopo ulioidhinishwa hautatolewa mpaka hapo meneja au katibu atakaporidhika kuwa hati zote muhimu zinazohusika na umilikaji wa mali zilizowekwa dhamana zimepokelewa na chama au zimesajiliwa ipasavyo. Sasa kwa mujibu wa katiba hii haijasema kwamba mali iliyowekwa dhamana itauzwa kufidia mkopo endapo mkopaji atashindwa kurejesha. Yaani kuanzia ile 2016 mpaka hivi leo ninavyoongea hakuna kinachofanyika. Sio kazi ya maendeleo, sio kiafya, yani kwa namna yoyote ni msukosuko, yani mtikisiko, hakuna kukaa, hakuna kulala. Ukikaa hivi umepigiwa simu, ukikaa hivi umepigiwa simu. Kwa hiyo hakuna maendeleo. Mume wangu akae nyumbani aanze kuangalia watoto, mimi nianze kukimbia na barabara. Mahakama Kuu imeshadharauliwa mara tatu, ziko hukumu tatu na majaji watatu tofauti. Iko ya Jaji Mushi, iko ya Jaji Opio, iko ya Jaji Gwae, zote zimetupiliwa mbali. Na tarehe 6 mwezi huu wa 7 walitangaza, walisema kwamba wanauza nyumba pamoja na hukumu zote hizo. Kwa hiyo ninachomuomba rais wangu, ninaomba kabisa katika kiti hicho ambacho Mungu amemkalisha, awaangalie wananchi wake. Tunateswa na hivi vyama hivi ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kusaidia wananchi, lakini vimegeuka kuwa vyama vya sio kuweka na kukopa, ni chama cha kufilisi na kuua, kwa sababu huwezi amini, miaka 6 unateswa usiku na mchana. Wanapewa maelekezo, wamekataa maagizo ya mrajisi, wamekataa maagizo ya mahakama kuu. Wanahitaji maagizo gani? Mheshimiwa Rais, ni agizo lako tu limebaki. Hiki chama kimeshakosa uhalali, kwa maana kama katiba yake ndio iliyoruhusu chama kifanye kazi, na katiba hiyo hiyo imevunjwa, na wameambiwa na mahakama kuu waifuate mara tatu, wamekataa. Ni sauti yako tu mheshimiwa imebaki kwamba hiki chama ninaomba kichukuliwe hatua za kisheria. Na pili, ombi maalum kabisa, wote tunafahamu sheria, tunafahamu mateso ambayo mtu anateswa bila sababu, huwa anatakiwa kufanywa nini. Ninaomba kulipwa fidia ya miaka 6 ya mateso ambayo siruhusiwi kufanya kazi, siruhusiwi kufanya nini, watoto wanateseka, naathirika kisaikolojia, naathirika. Nimekuwa omba omba mpaka sasa hivi sina kila ninachofanya, siwezi kutulia, ni stress. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan uingilie hili swala, nilipwe mimi haki zangu, kwa sababu nimeteswa bila sababu. Haki zangu zipo na dokumenti zote tunazoongea zipo na ushahidi wake upo.
Mimi naitwa Eveta Mosha, ni mwanachama vile vile wa Shalom SACCOS. Mimi niliingia Shalom SACCOS 2011. Nimefanya nao kazi mpaka 2015 nikiwa naweka na kukopa. Mkopo wa mwisho nilichukua shilingi milioni 10 ambapo nilikuwa nimeweka shilingi milioni 3 na hisa za 100,000. Ndio utaratibu wa chama ulivyokuwa na ndivyo nilivyofanya. Nikiwa nafanya biashara ya kwenda Dar es Salaam, nachukua mizigo yangu na kuja nauza hapa Arusha, ndio biashara niliyokuwa nafanya. Sasa nikiwa kwenye huo mkopo nikapata tatizo la kuumwa miguu. Miguu ikawa inachanika kwa chini, inavuja damu. Nikaenda nikatoa taarifa kwa mwenyekiti wa chama, nikamwambia mimi sasa hivi nimeshindwa kufanya kazi, Kwa sababu ninatibiwa hospitali ya Seliani kwanza nilianzia, nikatoka Seliani sikupona, nikawa naenda KCMC. Kwa hiyo kwa ule muda wakati naenda KCMC natibiwa kule, nikaenda nikaripoti ofisini, nikamweleza mwenyekiti. Mwenyekiti akaangalia miguu kweli akasikitika, akasema nashangaa umekujaje hapa, damu zinavuja miguuni. Nikamwambia imenilazimu kuja kwa sababu lazima uelewe tatizo, kwa nini nimechelewesha sijaleta hela. Akaniambia basi pumzika mpaka utakapopona uendelee, au kama unaweza urejeshe hela yote. Nikamwambia siwezi kurejesha yote kwa sababu mizigo iko ofisini sijauza, kwa sababu siwezi kutembea. Cha kushangaza nilikaa kama wiki mbili, nikafuatwa nyuma, naitwa mahakamani. Tuliondoka tukaenda mahakamani nikiwa na mwenzangu huyu Ana Mrisho, tukaenda mahakamani, tukafika kule kwanza kujibu zile SMS za mahakamani, tukawa hatuna hela ya kumfuata mwanasheria, tukaenda haki za binadamu. Haki za binadamu wakatujibia, tukapeleka. Siku ya kwenda kwenye kesi, tukaenda kwenye kesi. Kwa hiyo kesi ilienda moja kwa moja mpaka High Court, tukapeleka kule, wakasema hizi nyumba hairuhusiwi kuuzwa nyumba hata moja, futa hati zote na hukumu zote za mwanzo zikafutwa. Tukawapa, tukaandika barua sasa ya kurudi kwa mrajisi kwamba tunaomba mrajisi utusaidie tukae kikao na hawa watu ili tukubaliane kwamba tunalipaje hii hela. Mrajisi akawaita, wakaja pale, wakasema kwa kweli hatuko tayari, labda tuite bodi. Tukawaambia basi kama nyie hamko tayari, tunaomba mtuitie mkutano wanachama wote ili tuzungumze nao, maana ndio wahusika na ndio walengwa. Wakasema mkitaka kuita mkutano ni lazima muingie gharama ya kukodisha ukumbi na kuwalipa viongozi. Ukumbi ni 150,000. Tukasema basi kwa hilo hatutaweza, tukaacha. Sasa wakaita mrajisi, akawaita hapo ofisini kwake, tukakaa kwenye ukumbi wa mrajisi pale kwa mkuu wa mkoa. Wakaja watu kama 15, walikuja watu 15 viongozi. Tukaeleza matatizo, wakasema basi tunaomba mtusamehe, tumewapeleka mahakamani kimakosa, kwa hiyo sisi hatukuelewa. Basi tukasema basi kibinadamu tunawasamehe, ila tunachoomba na sisi kuna gharama ambazo mahakama iliomba tulipwe. Tukasema kwa sababu mmeshasema mlikosea na sisi tumeacha, tumefutilia mbali gharama zote na nini, tunaomba ndani ya miaka 3 tulipe hizi hela. Wakasema hatutaki kuwapa muda hata wa siku moja hata wa wiki moja, tunachotaka hela yote kesh, kama sio keshi tuuze nyumba. Kinachoendelea, wametupilia katiba na kila kitu na hukumu zote tatu pale, wakaenda wakatafuta madalali wengine wakawapa kazi ya kuuza nyumba. Mwezi huu wa 7 tarehe 6 ikatangazwa ni mnada. Walivyotangaza mnada wakaleta dokumenti tusaini, tukakataa kusaini. Wakati tumeshakataa kusaini, tumeshapeleka malalamiko TAKUKURU. TAKUKURU wakiwa wanaifanyia shughuli, tukawaambia tumekatazwa na TAKUKURU tusisaini dokumenti yoyote. Wamekataa amri zote za mahakama, wameamua kufanya kama wanavyotaka wao. Tunachoomba sasa sisi kupaza sauti ni kumuomba rais aingilie kati.
Naitwa Roland Samueli, mwenyekiti wa Shalom SACCOS ambayo ofisi zake ziko Ngulelo. Ni kweli tuna wanachama wawili ambao ni Eveta Mosha na Ana Mrisho. Ni wanachama Shalom SACCOS kwa muda mrefu na walikopa hela wakashindwa kurudisha. Tumepitia taratibu nyingi kwa ajili ya kudai na deni yetu, ikiwa ni pamoja na mahakamani, pia kwa mrajisi wa vyama vya ushirika wa mrajisi msaidizi wa Arusha, pia na msaidizi na mrajisi wa vyama vya ushirika Dodoma. Lakini katika hali zote hizo hatukuweza kufanikiwa kudai deni letu. Tukawa tumeomba kwa mrajisi tuweze kuuza mali zao, na mrajisi aliruhusu tuuze mali zao baada ya kwenda mpaka mahakamani na kesi ikaisha, na pia hakulipa madeni yao. Kwa hiyo tukaenda kwa mrajisi akatoa kibali cha kuuza mali zao, dhamana zao ambazo walikuwa wameziweka, ambazo ni nyumba, na tukawa tumepeleka kwa wakusanya madeni. Wakusanya madeni wakawa ndio wanashughulikia swala lao, ambao walikwenda mpaka kwa mrajisi, wakazungumza, wakakubaliana waendelee na hiyo taratibu. Tulipokwenda mahakamani mara ya kwanza tulishinda kesi, Mara ya pili wakaapili kesi ikaonekana kesi za ushirika huwa haziendi mahakamani. Kwa hiyo jaji akasema turudi kwa mrajisi, lakini pia tulipe gharama zao. Gharama hakuwahi kuleta gharama anazodai wala hajawahi kutuletea gharama anazotudai. Matokeo yake walikwenda mahakama kuu kwenda kudai kwamba tufungwe kama wafungwa wa tuliokataa kulipa deni madai. Lakini kule jaji akaona kwamba hakukuwa na hukumu yote halali ya mahakama ambayo sisi tulishaambiwa tuwalipe tukakataa kuwalipa. Kwa hiyo kesi iliisha, yani ilifutwa kwamba haikuwa na msingi. Kinachotakiwa ni wao walipe deni walilokopa. Kwamba watu wanakopa alafu wanakimbilia serikalini kwamba wasilipe madeni yao. Mimi ni walipe tu madeni yao kama walivyokopa, basi ndio cha nacho wasihi tu, kuliko kuhangaika sehemu mbalimbali kudai sijui ni haki ipi, lakini cha msingi sisi tunavyosimamia ni kwamba walipe madeni waliokopa basi.
Swala la ukiukwaji wa katiba ndio hasa unalizungumzia, hili lipoje?
Sasa hilo lipo tu kwamba mali isiuzwe, kama imesema kwamba isiuzwe kabisa au wasilipe, kwa sababu kusema imekiukwa wakati wao wenyewe hawataki kulipa, tunafanyaje? Tutapataje mali za chama kama watu watasema tusiuze mali zao? Wao mbona hawataki kulipa? Wanasema sisi ndio tunasababisha wasilipe, au wao ni ukorofi wao hawataki kulipa.